Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Mauaji ya Bwana John Kupindapinda aliyeuawa mnamo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2020 huko katika kijiji cha Kamarampaka, kata na tarafa ya Inyonga. Lakini pia na huyu muuaji huyu marehemu alikuwa amevamia ile nyumba kama mtu ambaye anaenda kuingia, kwa sababu nyumba ile ilikuwa wanaishi wanawake watupu. Kwa ni kama alijifanya amelewa, akawa kama mtu alikuwa anataka kuwaingilia kimwili wale kina mama waliokuwa wamelala katika ile nyumba. Lakini pia kilichotokea ni kwamba wale wamama katika kujihami wakampiga fimbo mpaka akapata jeraha kubwa kichwani, na hatimaye mpaka anafika katika kituo cha afya Inyonga alikuwa tayari amefariki. Na mauaji mengine yaliyojitokeza ni mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Ilunde na kata ya Ilunde, halmashauri ya wilaya ya Mlele, ambapo huyu alinyongwa na baba yake mzazi na Bwana Revocatus Nzenzule, ambaye baada ya kumnyonga alimtupa katika shimo ambalo liko pembeni ya barabara. Wakati wakandarasi wanajenga barabara waliweza kulichimba shimo hilo. Kwa hiyo mwili wake uliokotwa katika shimo hilo. Bahati nzuri mtuhumiwa amekamatwa, yuko polisi na hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa.
Kwa mimi nitoe wito kwa wananchi, muda huu wa mavuno wawe makini sana, wasiwe na vitu vya visasi visasi, kugombania mali, lakini pia kuwa na tabia ile ya kwenda kuvamia kwenye majengo ya watu au watu wa aina mbalimbali kwa ajili ya kujipatia mali au kwenda kuiba au kwenda kufanya uhalifu. Hii kwa sababu ni kwamba tumeona mwaka jana muda kama wa mavuno kuanzia mwezi wa 5 hali ilikuwa inajitokeza hali kama hii. Kwa hiyo mwaka huu sipendi mambo kama haya yazidi. Haya yaliyotokea yanatosha. Na nikwambie tu RPC, bahati nzuri unawakamata. Wewe sasa hivi ukiwakamata hao watu hata dhamana nayo tu tunazuia, kwa sababu kesi ya mauaji pia bahati nzuri haina dhamana. Kwa watu wanaojihusisha na mauaji, kwa kweli tuendelee kuwachukulia hatua, ikiwemo na kuwafikisha mahakamani na wapata haki yao ya msingi ikiwemo ya kufikishwa jela. Niendelee kutoa wito tu kwa wananchi wasijihusishe na masuala ya kupoteza maisha ya wananchi wengine. Nikemee kabisa wale watu ambao wana tabia kuchukua sheria mkononi, kuvamia magari ya viongozi. Kwa mfano leo hii hapa, leo hii wamevamia gari la mkuu wa wilaya. Kesho atavamia gari la mwenyekiti wa halmashauri. Kesho kutwa atavamia gari la mneki wa Chama cha Mapinduzi. Siku nyingine atavamia gari ya mkuu wa mkoa. Siku nyingine watapiga mawe gari ya rais. Sasa tabia kama hii ikome.